Kipindi hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.
Karibu mtazamaji wa TBC, bila shaka usalama usalimini kwa rehema na neema za Mwenyezi Mungu aliyotujalia uhai na kufika usiku huu maalum na tulivu kabisa kwako baada ya shughuli za mchana kutwa za kutaraza kwa riziki na hili la lile katika dunia hii. Mimi mwenyeji wako Rashid Salim. Hii ni TBC1 tunatekeleza, na leo kubwa zaidi ni maelezo ya kina ya mustakabali wa Tanzania kufikia uchumi wa kati unaotegemea viwanda. Baada ya kupata mipango na mikakati ya sekta ya biashara na uwekezaji, je, sekta ya viwanda chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji yenyewe imejipanga vipi hasa kutekeleza azma hiyo ya serikali ya awamu ya tano? Na katika kipindi hiki leo ambacho kinakujia kwa udhamini mnono kabisa wa Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA, Shirika la Hifadhi za Jamii NSSF pamoja na Shirika la Ugavi wa Umeme nchini TANESCO, basi naye katibu mkuu anayeshughulikia viwanda kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, huyu si mwingine ni Dr. Adelhelm Meru. Karibu sana hapa studio.
Asante sana.
Hii ni Tunatekeleza, ni fursa ambayo inaunganisha wananchi wa Tanzania kufahamu shughuli za serikali yao, hasa ukizingatia kwamba kumekuwa na ombwe kwa muda mrefu. Awamu hii ya tano inasema kwamba ni lazima wananchi wafahamu shughuli zinazofanywa na serikali. Wewe unatoka sekta ya viwanda chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Mmejipangaje hasa kutekeleza azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuwa na Tanzania inaitegemea viwanda kufikia uchumi wa kati? Karibu Dokta.
Nishukuru sana kwanza kupata fursa ya kuwapa TBC1 kuweza kueleza mikakati mbalimbali ambayo itaisaidia serikali yetu kuweza kufikia uchumi wa viwanda. Ni dhahiri kwamba serikali yetu imedhamiria kuingia katika uchumi wa viwanda. Tunaelewa viwanda ni mapato, viwanda ni ajira, viwanda ni teknolojia, viwanda ni fedha za kigeni, viwanda ni biashara vile vile. Biashara nzuri ni inayotokana na mazao ya viwandani, sio ile ya kununua vifaa huko na kuja kuuza hapa. Hiyo ni uchuuzi, sio biashara nzuri. Lakini sisi kama wizara tunaelewa dhahiri kwamba serikali inatutegemea tufanye kazi hii, kwamba tutataka kuingia uchumi wa kati kupitia viwanda. Kwa hivi tumeandaa sera zetu ambazo tunazo, tuzitekeleze kwa dhati kabisa. Tumeandaa mikakati, lakini tunafahamu pia kwamba mpango wetu wa pili wa miaka 5 unatuambia kwamba kipaumbele ni viwanda. Na katika kufikia hilo, sisi kama wizara kwanza kabisa tukaona kwamba ni vyema tujijengee mkakati wa kwetu ambao utatusaidia katika hii miaka 5 kuweza kufikia hiyo azima ambayo nchi yetu inaitegemea. Na katika huo mkakati tunaona kwamba huko nyuma tumekuwa na viwanda vingi. Wakati wa baba wa taifa alianzisha viwanda vingi tu, viwanda vya kuseketa pamba, kupata nguo, viwanda vya ngozi, kuchakata ngozi, viwanda vya korosho na kadhalika. Lakini ikafika muda viwanda hivi havikuonekana tena, tukavibinafsisha, tukitegemea kwamba labda pengine tulifanya makosa huku nyuma, tubinafsishe ili kusudi hao watakaoichukua waweze kuviendeleza. Lakini tunaloliona ni kwamba hata huko hatukufanikiwa. Kwa hiyo ikatuonyesha kwamba kuna kitu cha msingi ambacho kinasababisha viwanda visiweze kuendelea. Kwa hivi bila kumaliza hizo changamoto hatuwezi kwenda mbele. Kwa hiyo kama wizara, mkakati wa kwanza ukawa ni kuangalia, je, kuna changamoto gani ambazo zinazuia uendelezaji wa viwanda katika nchi yetu?
Ambazo ni zipi sasa baada ya kupitia na wakati mnajipanga kuhakikisha kwamba mnatekeleza hayo ya kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati unaotegemea viwanda?
Naam, la kwanza kabisa tuliloliona ni maeneo ya kujenga viwanda, kwamba kama unataka kujenga kiwanda basi ni vyema uwe na eneo ambalo tayari limeshawekwa miundombinu. Akija mwekezaji anataka kuwekeza katika kiwanda, unamwambia nenda Mkuranga, nenda Rufiji, nenda Lindi, eneo lipo na tayari na miundombinu ya msingi. Bila kuwa na hilo inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo tukaona kwamba hiyo changamoto tuanze kuitafutia namna kuishughulikia.
La pili ni miundombinu ya msingi, umeme, maji, gesi, bandari, mawasiliano na kadhalika, kwamba hayo nayo ni muhimu sana katika kujenga uchumi wa viwanda. Kama huna umeme huwezi kuzungumzia viwanda. Kwa hivyo bila kuwa na umeme wa kutosha, viwanda tutakuwa tunaongea tu, lakini kutekeleza itakuwa ni vigumu. La tatu ni mitaji, kwamba watu wengi hawawezi kupata mitaji ya kuwekeza. Anaenda kwenye mabenki anakuta riba ni kubwa au muda wa kulipa ni mdogo, kwa hivyo anashindwa. La nne ni ufundi, kwamba hatuna mafundi wa kutosha katika sekta nyingine. Unataka kuwekeza kiwanda lakini unakuta kwamba mafundi hawapo, kwa hivyo ikawa ni changamoto. Ya tano ni teknolojia, kwamba katika kujenga uchumi wa viwanda kuwa na teknolojia ni kitu muhimu sana, kwa sababu teknolojia kila siku inabadilika. Kwa hivyo kama huna teknolojia nzuri, vile vile ni changamoto kubwa katika viwanda. Sita, tukaona kwamba kuna vikwazo vingi sana ambavyo vinaendana na mazingira bora ya uzalishaji wa viwanda. Sasa hapo ndio penye kazi kubwa zaidi, kwa sababu kuna mambo, kwa mfano unakuta kodi zinalalamikiwa sana kwamba ni nyingi, ushuru mwingi, pengine zile taasisi zetu na zenyewe zinaenda kutoza ushuru. Anakuta mtu ana kiwanda, imekuja taasisi hii inataka ushuru, inakuja nyingine inataka ushuru, inakuja serikali za mitaa zinataka ushuru. Kwa hivi na zenyewe zinasababisha kazi kuwa kubwa. Kwa hivi hayo sita pamoja na la saba ambalo ni utamaduni sasa, kwamba watu wengi bado wanaogopa kujenga viwanda. Tulipoweka pamoja fikra hizo, kwa tukaona kwamba hizo ni changamoto.
Fikra za Watanzania. Na kwa muda mrefu sasa tuangalie sekta yenyewe ya viwanda kabla tuja kwenda mbele zaidi. Mchango wake ukoje hasa katika pato la taifa? Kwa sababu kumekuwa na malalamiko kwamba bado mchango wa sekta ya viwanda ni mdogo. Wewe ndio unaisimamia, hebu tupe picha kidogo.
Ni kweli mchango kwa sasa hivi tunachangia 7.3% ndio mchango wa viwanda katika pato la taifa. Kwa hivyo mchango huo si mkubwa, lakini katika dhamira ya serikali ya awamu ya tano tumepewa malengo kwamba ni dhahiri mpaka sasa hivi tuko kwenye 7.3%. Kwa hivi malengo ambayo tumewekewa ni kwamba ifikapo mwaka 2020, yani katika hiki kipindi cha miaka mitano, tuitoe hiyo 7.3% ambayo ndio mchango wa viwanda katika pato la taifa kutoka katika hiyo asilimia kufikia 15%,
Ni maradufu ya kiwango ambacho sasa hivi ndio mchango wa sekta ya viwanda.
tena zaidi ya maradufu.
Unapotazama sasa safari hii ya miaka mitano, mwaka mmoja tayari umekwisha, tuakisi hii safari tutaifikia? Hebu tupe kidogo takwimu na taarifa, hali ya maendeleo ya sekta ya viwanda ikoje, tuone kama tutafika huko au la.
Waswahili wanasema penye nia pana njia. Kwa hivyo tuna imani kabisa kwamba hatuwezi kushindwa, tutafika. Tukiangalia miaka ya nyuma, kuna sensa ya viwanda iliyofanyika mwaka 2013 ambayo matokeo yake yametolewa mwaka huu wa 2016. Ilionyesha kwamba mpaka sasa hivi mpaka mwaka 2013 mwishoni, viwanda vilivyopo katika nchi yetu ni takriban 49,243. Ndio idadi ya viwanda vyote, viwanda vikubwa, viwanda vya kati, viwanda vidogo na viwanda vidogo sana. Katika hiyo asilimia, viwanda vingi ni vile viwanda vidogo sana na viwanda vidogo na viwanda vya kati. Viwanda vikubwa vinachukua asilimia ndogo tu, takriban 1% kati ya hizo 100% ya viwanda vilivyoko Tanzania.
Kwa takwimu ni vingapi? Mimi naangalia kwa haraka haraka naona viwanda vya saruji, vya sukari, sijui ambavyo ofisi yako ambayo unasimamia inavyo.
Vile ambavyo vinaajiri zaidi ya watu 500 ni viwanda 47, lakini vile ambavyo vinaajiri zaidi ya watu 100 ni viwanda 180. Kwa hivyo bado si mbaya sana katika uchumi wa nchi inayolingana na nchi yetu. Lakini kwa sasa hivi labda nikwambie tu, katika huu muda mfupi wa mwaka mmoja tangia Mheshimiwa Rais ameingia madarakani hadi mwishoni mwa mwezi wa 10, viwanda ambavyo vimesajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji TIC ni 114. Viwanda ambavyo vimesajiliwa na BRELA ni viwanda 64. Viwanda ambavyo vimesajiliwa na EPZA ni viwanda 22. Viwanda ambavyo vimesajiliwa na NDC ni viwanda 7. Viwanda vidogo vya pamoja na viwanda vidogo sana ambavyo vimesajiliwa na SIDO mpaka kufikia mwezi wa 10 mwishoni ni viwanda 1830. Ukijumlisha hapo unaona kwamba ni takribani viwanda zaidi ya 2000 ambavyo vimezalishwa katika hiki kipindi kifupi cha mwaka mmoja. Kwa hivyo tuna matumaini kwamba tukiendelea na spidi hii na kuiongeza zaidi, tutapata viwanda vingi na tutafika kule kwenye 15% tunayohitaji.
Nikirejea katika maelezo yako ya awali hapa, inaonyesha dhahiri kwamba sekta ya viwanda ina swala la mtambuka, kwa maana kwamba ili uweze kuwa na viwanda lazima ujipange vizuri kuhakikisha kwamba una rasilimali ya kutosha ya nishati, hasa umeme na gesi ambayo hapa kwetu tumejaliwa. Lakini pili ni huduma za maji ya uhakika, huduma za usafirishaji, miundombinu yake kwa maana ya reli, maji, barabara na pia usafiri wa anga unakuwa ni wa uhakika. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba haya masuala ambayo ni mtambuka si ya kisekta moja, kwamba mnahakikisha huduma zipo ili azma hii iweze kufikiwa?
Ni kweli matatizo ya miundombinu, kama hakuna miundombinu mizuri au iliyosimama au imara, suala la viwanda linakuwa linatetereka kidogo. Hiyo ni dhahiri. Lakini kizuri ni kwamba pamoja na kwamba hii ni sekta ya viwanda, lakini serikali ni moja. Kwa hivyo kama serikali tunafanya kazi kwa pamoja, na viwanda au sekta ya viwanda haiwezi kuendelea peke yake bila kutegemea sekta nyingine. Kwa hivyo umuhimu wa kutegemea wizara nyingine pamoja na taasisi nyingine upo pale pale. Swala la miundombinu ya umeme ni kweli ni tatizo, lakini tukilinganisha na miaka miwili iliyopita, umeme ambao ulikuwa unapatikana hapa ilikuwa ni takriban megawati 750 tu. Leo hii ukiwauliza wenzetu wa Wizara ya Nishati wameshapiga hatua kubwa. Umeme unaopatikana ni takriban megawati 1440. Kwa hivyo hilo ni ongezeko kubwa kabisa. Lakini si hapo tu, bado kuna miradi mingi ambayo inaendelea. Kuna extension ya Kinyerezi 1 italeta megawati nyingine 185, kuna Kinyerezi 2 megawati nyingine 240. Kwa hiyo tunataraji kwamba katika kipindi kifupi hilo tatizo la umeme litakuwa ni hadithi, na tukishapata umeme tutapata maendeleo mazuri. Kwa upande wa reli, tunashukuru kwamba wizara inayoshughulika na ujenzi sasa hivi tayari wanaanza kujenga hiyo reli ambayo imeanza kujengwa ya standard gauge, na tayari imeshaanza kujengwa. Kwa hiyo tuna imani kabisa reli ikishatengamaa, hata usafirishaji wa bidhaa zilizo za viwandani iwe ni malighafi utakuwa ni rahisi. Mabarabara yameshatandazwa sehemu zote. Kwa upande wa gesi tumeshajenga bomba kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, uzalishaji wa umeme umeshaanza kufanyika. Kwa hivyo hata upande huo tunashukuru kwamba Wizara ya Nishati na Madini imetusaidia sana katika upande huo. Lakini pia kwa upande wa bandari wanajitahidi sana watu wa Wizara ya Usafirishaji kuhakikisha kwamba bandari kwanza inafanya kazi masaa mengi, lakini pia kuna mpango wa kupanua bandari ya Dar es Salaam, na zuri jingine ni kwamba kuna mpango wa kujenga bandari mpya pale Bagamoyo. Kwa hivyo haya yote yakishakamilika, tuna uhakika kabisa sisi kama sekta ya viwanda tutakuwa tumefika mahala tunapohitaji na kuweza kupata barabara jepesi na kufikia malengo ambayo tumejipangia.
Mna vyombo ambavyo viko chini yenu. Ukiangalia upande mmoja kuna mamlaka ya uchumi na uwekezaji kama si biashara EPZA. Kuna mamlaka kampuni taasisi ambayo inashughulika na usajili wa kampuni za biashara BRELA. Lakini upande wa pili ni kituo hiki cha uwekezaji TIC. Mnavitumiaje kuhakikisha kwamba gurudumu ambalo nyinyi mnalisukuma litoe mchango unaokusudiwa sekta ya viwanda katika pato la taifa?
Ni kweli taasisi zote tatu ulizozitaja ziko chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, na hivyo ni vyombo muhimu sana katika kusaidia hii sekta ya viwanda kufikia malengo ambayo inahitaji kuyafikia. Tukichukua taasisi ya EPZA, taasisi hii ni muhimu sana katika kutafuta maeneo maalum ya uwekezaji, Na katika changamoto ya kwanza niliyoitaja ni maeneo ya uwekezaji, kwamba anapokuja mwekezaji ukamwambia chukua panga ukafikia kipori alafu ujenge kiwanda, umeshamkatisha tamaa, hafikiri tena kitu kingine. Kwa hivyo kinachofanyika kupitia EPZA ni kwamba tunachukua maeneo ambayo yanatengwa katika mikoa mbalimbali, katika sehemu mbalimbali, alafu kupitia EPZA yanawekewa miundombinu ya msingi. Yakishawekewa miundombinu ya msingi, inakuwa ni rahisi sasa akija mwekezaji unamwambia kuna mahala pa kwenda kuwekeza. Hilo ndilo jukumu kubwa la EPZA. Imeshafanya, kuna eneo la Benjamin William Mkapa Special Economic Zone liko pale Mabibo External. Sasa hivi inaendelea na eneo la Bagamoyo hapa Zinga, lakini pia inaendelea na eneo la Tamko liko Kibaha na maeneo mengine. Kuna eneo la Kange liko Tanga, kuna eneo liko Kigoma, kuna eneo liko Mtwara. Haya yote wanajitahidi kukamilisha, kuweka miundombinu ndani yake. Ikishakamilika basi itakuwa ni rahisi kwetu. Akija mwekezaji anataka kuweka kiwanda, tunamwambia unataka kwenda wapi, anakwenda pale, tunampa eneo, anaanza kuzalisha. Hiyo ndio EPZA. TIC ni kituo muhimu sana cha uwekezaji ambacho sasa hivi ni juzi tu tumezindua kituo kimoja cha utoaji wa huduma, yani One Stop Service Center, kwamba mtu anayetaka kuhudumiwa anakwenda pale kama sehemu ya kwanza kuingilia, alafu kuna maafisa wa taasisi mbalimbali pale. Kwa hivi mwekezaji hana haja ya kutoka pale na aende dirisha jingine au aende ofisi nyingine, kila kitu kinafanyika pale pale.
Hapo unamaanisha nini? Hakuna mwekezaji kutoka dirisha hilo kwenda katika ofisi nyingine ndani ya TIC. Kuna maafisa mbalimbali wa aina gani? Kwa sababu moja ya vitu vilivyokuwa vikilalamikiwa ni pamoja na wawekezaji kuhangaika, akitaka leseni ya biashara, akitaka vibali vya kuishi au kufanya kazi, itabidi aende uhamiaji, arudi, aje TIC, aende EPZA na kadhalika. Hebu fafanua kidogo hapa kama kuna mabadiliko ya namna hiyo.
Kituo kimoja cha huduma TIC kina maafisa kutoka ushuru wa kutoka TRA wako pale. Kwa hivyo masuala yote yanayohusu ushuru, yanayohusu kodi, mtu hatoki, anayapata pale pale. Kuna watu kutoka Wizara ya Kazi na Ajira. Kwa hivyo vibali vyote vinavyohusiana na kazi, work permits, zinapatikana mle mle. Kuna watu kutoka uhamiaji. Kwa hivyo wale ambao wanatoka nje ya nchi wakitaka kupata hivyo vibali vya kuishi wanavipata pale pale. Kuna watu kutoka Wizara ya Ardhi. Kwa hivyo mtu yeyote anayetaka ardhi au masuala yote yanayotoka yanahusiana na ardhi anayapata pale pale. Kuna watu kutoka NEMC, mambo ya mazingira yako pale pale. Kwa hivyo kituo hicho kinajitosheleza katika huduma zote pale. Akishaingia pale mwekezaji, kila kitu kinaisha ndani kwa ndani. Na tumejitahidi kuweka maafisa ambao wanaweza kutoa maamuzi ili kusudi isitokee sasa unaenda pale TIC ukimwambia nataka hiki, anasema ngoja nichomoke nikimbie nikaulize kwenye ofisi yetu. Wale wanaoletwa pale ni wote ni watu ambao wanaweza kutoa maamuzi moja kwa moja. Kwa hivyo tumepunguza ule ukiritimba ambao ulikuwa unatokea miaka ya nyuma, yanayomhitaji mwekezaji kwenda hapa ofisi hii, atoke pale aende uhamiaji, atoke pale aende Wizara ya Kazi, atoke pale aende Wizara ya Ardhi. Sasa kila kitu kinafanyika katika kituo hicho hicho. Na EPZA pia tumefanya utaratibu huo huo. Kwa hiyo sasa tunajivuna kwamba tuna vituo viwili ambavyo mwekezaji akija anahudumiwa pale pale. Taasisi ya tatu ni BRELA. BRELA na yenyewe iko chini ya wizara yetu. Hiyo ni muhimu sana katika kuandikisha au kusajili makampuni. BRELA sasa hivi imeshapiga hatua kubwa kwamba hapo awali ilikuwa kutafuta jina lazima utoke uliko uende uje Dar es Salaam, uende katika ofisi za BRELA wakusaidie kuangalia na itumie siku 2 au 3. Sasa hivi hiyo imekwisha. Unaweza kutafuta jina mahala popote ulipo kwa kutumia mtandao. Kila kitu kutafuta jina kinafanyika kwa mtandao. Hiyo ni moja. Lakini tunataka kutoka kwenye hatua hiyo tuende hatua nyingine. Hatua nyingine itakuwa ni kwamba hata kusajili makampuni kufanyike kwa njia ya mtandao. Na tuna uhakika ifikapo mwezi Machi mwaka kesho tutakuwa tumemaliza maandalizi yote, na tangu tarehe 1 mwezi wa 4 kusajili makampuni kutoka kunafanyika kwa njia ya mtandao.
Ukitazama mazingira haya yote, maelezo haya yote yanaashiria ni kuondoa mazingira ambayo yalikuwa ni kikwazo katika uwekezaji hasa katika swala la kuhakikisha kwamba viwanda vinajengwa ndani ya ardhi ya Tanzania, upatikanaji wa ardhi, huduma mbalimbali kwa wawekezaji. Sasa kama hivi ndivyo, tuangalie swala la pili uliloorodhesha, swala la kiufundi. Karibuni tumeshuhudia kumekuwa na mtindo umeibuka miaka ya hivi karibuni, shule za ufundi zikibadilishwa matumizi, vinakuwa vyuo vikuu. Hata baadhi ya vyuo vya ufundi vimekuwa vyuo vikuu. Kuna mifano mingi. Tuna shule ya ufundi Mbeya, tuna shule ya ufundi Dar es Salaam. Sasa hivi ni vyuo hivi, ni mfano tu wa vyuo vingi ambavyo vimebadilishwa. Hii nyinyi daktari mbobezi katika mambo haya ya biashara na uchumi, hamkuliona na hamkushauri chochote kile?
Ni swala zuri. Wakati huo labda ulikuwa sio wakati wetu, tungeweza kushauri, na mimi kama mtaalamu wa viwanda naelewa vizuri sana kwamba katika ufanyaji kazi kiwandani, injinia mmoja anahitaji mafundi wa kati, technicians watano, na mafundi wa kawaida, mafundi mchundo 25. Hiyo ndiyo pyramid ya utendaji kazi katika viwanda. Kwa hivi ile hali iliyotokea ya kubadilisha vyuo kuwa vyuo vikuu kwangu ilikuwa inanihuzunisha, kwa sababu katika hiyo ngazi ni kwamba ngazi ya katikati unaiondoa. Ukishaiondoa ngazi ya katikati, utendaji kazi unakuwa ni shida sana. Kwa hivi niko serikalini, ni swala ambalo tumeshaliona na wenzetu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi wanalifanyia kazi sasa hivi kuhakikisha kwamba tunapata vyuo vya kutosha vya kati, yani technical schools, ili kusudi tuweze kuzalisha hii kada ya kati ambayo ni muhimu sana sana sana, kwa sababu kama nilivyosema, 1, 5, 25, watano ni wengi. Sasa kule kwenye moja ndio ukijaza hawa watano ukawakosa, huwezi kuanza moja ukarudi chini, itakuwa ni shida sana kufanya kazi. Kwa hivi tunaendelea kushauriana na wenzetu wa wizara inayoshughulikia elimu na mafunzo ya ufundi, watusaidie sana tuweze kuongeza vyuo vya kutoa mafundi wa kati, ili kusudi huu utaratibu wa kufanya kazi katika viwanda uweze kuwa katika mstari wake.
Binafsi kwa historia yako tu uliguswaje? Kwa sababu nikiakisi wasifu wako, ulikuwa ni mkurugenzi wa mamlaka ya elimu ya ufundi na mafunzo stadi nchini VETA, na ulivyotoka pale ukaingia upande wa pili, unasimamia hao hao ambao ulikuwa unawazalisha huku sasa katika kazi zao za kila siku kupitia EPZA. Binafsi ilikugusaje wewe?
Unajua, unapokuwa na utaalamu na ujuzi wa mambo kama haya inakuumiza zaidi. Kwa hivi, kwa sababu nilikuwa najua kwamba haitendeki vizuri, nilikuwa najua kwamba itaathiri sana mtiririko mzima wa ufanyaji kazi katika viwanda, lakini kama nilivyokuambia, hakuna lililochelewa. Ni kwamba ukishaona mahali ulipoteleza unarekebisha haraka sana. Kwa hiyo sasa hivi wizara inayohusikana na elimu na mafunzo ya ufundi tayari imeshaliona hilo na wanaendelea kuhamasisha uwekezaji katika kujenga vyuo ambavyo vitatoa elimu ya kati, na sitarajii kwamba mabadiliko kama hayo yanaweza kutokea tena katika muda huu ambao tunazungumzia uchumi wa viwanda.
Na mtazamaji, huyu ni Dr. Adelhem Meru, yeye ni katibu mkuu anayeshughulikia viwanda kutoka Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Leo akieleza kinagaubaga, kama si kwa ufasaha kabisa, nini ambacho sekta ya viwanda inafanya kuhakikisha kwamba azma ya Tanzania kwenda katika uchumi wa kati inafikiwa. Nini hasa ambacho wamekipanga? Kuna mikakati gani? Haya ndio mazungumzo yetu ya kina leo hapa. Unamsikiliza moja kwa moja kupitia Tunatekeleza, nami naahidi kwamba kila lile ambalo wewe unakionalo utalipata hapa. Dr. Meru, tumeangalia kwa kina sana swala hili la kwanza, mazingira yako barabara. Swala la pili la kiufundi, hatua zinachukuliwa ikiwemo kuzuia Tabia ambayo imezuka ya kubadilisha matumizi ya shule na vyuo vya ufundi ambazo zinazalisha mafundi mchundo kwa ajili ya uzalishaji viwandani vinakuwa vyuo vikuu. Swala la kati ya mambo mengine ulioeleza ni teknolojia. Hili mnalishughulikiaje?
Teknolojia ni mojawapo ya vitu muhimu sana katika uendelezaji wa viwanda, kwa sababu teknolojia inabadilika kila siku, na bila kuangalia teknolojia utajikuta unaenda mahala ambako wenzako walishatoka siku nyingi, au unazalisha bidhaa ambazo ni hafifu zikakosa soko, kwa hivyo kile kiwanda kikaishia kufa. Tunalolifanya sisi kama Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ni kuangalia taasisi ambazo zinahusiana na teknolojia. Chini ya wizara yetu tuna taasisi tatu muhimu sana. Tuna taasisi inaitwa TIRDO ambayo inashughulika na utafiti viwandani, kutafiti teknolojia. Tuna taasisi inaitwa TEMDO iko Arusha na inashughulika kuangalia mashine mbalimbali na mitambo. Lakini pia tuna taasisi inaitwa CAMARTEC inashughulikia zaidi mambo ya kilimo, kujaribu kuangalia teknolojia zinazohitajika katika kilimo. Kwa hivyo tunachokifanya kama wizara ni kuhakikisha kwamba hizi taasisi tunaziwezesha, tunazipatia uwezo kifedha na vile tunaleta watu wenye ujuzi wa kutosha ili kusudi wawe katika mstari wa mbele kuweza kutafuta teknolojia zinavyobadilika katika nchi mbalimbali na kuweza kuzileta nchini ili kusudi wana viwanda waweze kuzitumia, waweze kwenda na wakati. Lakini pia kuna COSTECH ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu na yenyewe tunaitumia sana kuweza kutusaidia kuweza kupata teknolojia mbalimbali zinazohitajika na sisi tuweze kwenda na wakati. Lakini si hivyo tu, tunashirikiana pia na wadau wenzetu. Tuna shirika la viwanda duniani UNIDO ambayo tunashirikiana nalo kwa karibu sana na wanatusaidia katika teknolojia. Kuna nchi marafiki, China wanatusaidia sana katika kupata teknolojia za kisasa, India wanatusaidia sana katika kupata teknolojia za kisasa. Tuna taasisi ya Kaizen kutoka Japani ambayo tumewapa mpaka ofisi pale katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wako pale, kazi yao ni kuhakikisha kwamba tunatoa bidhaa zenye ustadi mzuri pamoja na kuongeza utoaji mzuri au ufanyaji mzuri wa kazi.
Mojawapo ya falsafa ya Kaizen ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na uboreshaji endelevu, ima uzalishaji mali, ima katika shughuli za utoaji wa huduma, wanaita continuous improvement. Kuna kitu ambacho wamekifanya hapa tangu wawepo. Umewataja Kaizen kutoka kule Japan. Hawa ndio waliobadilisha maisha ya Wajapani kiteknolojia na uzalishaji.
Barabara kabisa. Miaka ya nyuma ukiangalia Japan walikuwa wakitengeneza gari kila mtu analishangaa, lakini leo hii ikitoka Toyota hapa kila mtu anaikimbilia, na kilichowasaidia ndio huo mfumo wa Kaizen. Ndio maana sisi tumeweka pale wizarani kwetu, wanatufanyia kazi nzuri sana. Wao principle yao ni quality na productivity, kwamba unapokuwa katika sehemu yako ya kazi, basi kwanza bidhaa zako ziwe na ubora mzuri, lakini pia utendaji kazi uwe na tija kubwa. Wameshalifanya hili, wameanza kushirikiana viwanda sasa hivi. Katika awamu ya kwanza ya miaka miwili walikuwa na viwanda 43 na mweza kupata wahitimu wazuri ambao wao wenyewe wamekuja mbele yetu wakasema, kwa kweli kwa kutumia huu utaratibu wa Kaizen kutoka Japani tumefaidika mno. Tumeweza kujua namna ya kupanga hata mali ghafi katika viwanda, tumejua namna ya kupanga wafanyakazi, tumejua namna ya kutumia muda wetu vizuri. Lengo ndio hilo, kupata bidhaa zilizo bora na kuweza kufanya kazi kwa tija. Kwa hivyo tunawatumia sana na wanatusaidia sana.
Haya yote mustakabali wake wa mafanikio yanafikiwa kwa watu kubadilika fikra na mawazo. Hili mnalishughulikiaje? Kwa sababu huu ndio msingi na jambo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mnafikia azma iliyokusudiwa.
Kubadilisha fikra ya mtu hakuna njia iliyo rahisi zaidi ya kuendelea kutrain, mafunzo, mafunzo, mafunzo. Kwa hiyo tunajiandaa kwa kuwasaidia kwanza wafanyakazi wetu wapate mafunzo ya kutosha, alafu pia kwa kutumia Kaizen tumetayarisha waalimu ambao wao ni special kwenda katika sehemu mbalimbali, na wanalolianza ndio hilo, kuwaambia watu wabadilishe fikra, ile mentality na mindset kwamba inahitaji kubadilika. Unapobadilisha mindset, Unabadilisha fikra, itakusaidia hata katika utendaji kazi. Na wengi wameweza kufaidika na haya mawazo ya Kaizen, wameweza kubadili fikra, na ndio maana viwanda ambavyo tayari vimeshaanza kutumia huu mfumo wa Kaizen, wengi wake wameshafunguka, wanaelewa, mindset imebadilika na wanaweza kuzalisha bidhaa nzuri na kufanya kazi kwa tija iliyo bora.
Katika jamii bado inaonekana hii dhana ya maendeleo ya viwanda kufikia uchumi wa kati ni kama jambo la kufikirika, nadharia. Ni kweli hii ni nadharia na jambo la kufikirika, hasa ukizingatia kwamba sasa ni mwaka mmoja, lakini bado hali za wakulima ni malalamiko kwamba tunapozalisha nyanya nyingi, matunda ya kutosha, bado yanaendelea kuoza na hayasindikwi. Hata viwanda vidogo vidogo imeshindikana. Sekta yako wewe ndio unasimamia, Dokta.
Ni kweli kabisa. Naweza kuliunganisha na ile dhana ya fikra kwamba bado kuna watu wanafikiria kwamba anayejenga viwanda ni serikali. Kwa hivyo anatarajia kwamba serikali ikajenga kiwanda cha nyanya Chunya, ikajenga kiwanda cha nyanya Lindi, ikajenga kiwanda cha nyanya Mwanza na kadhalika na kadhalika. Lakini uhakika na uhalisia ni kwamba kazi ya serikali ni kuweka mazingira yawe mazuri, sera ziwe nzuri, mazingira yawe mazuri, maeneo yawe mazuri, alafu baada ya hapo wahamasishe sekta binafsi yenyewe hamasike kwenda kujenga viwanda. Kwa tunalolifanya ni kwamba tunaendelea kuboresha mazingira mahala pote, na tayari tumesha kupitia TAMISEMI tumewaomba halmashauri zote watenge maeneo kwa ajili ya viwanda, na halmashauri nyingi zimeitika huo wito. Linalofuata sasa ni kuhamasisha wananchi kwamba kama maeneo yapo, kwa nini tusitumie kujenga viwanda? Katika kujenga viwanda vya usindikaji katika ngazi zote, tunatumia zaidi taasisi yetu ya SIDO. SIDO ni mashuhuri kwa kazi hizo. Kwanza kabisa wanasaidia katika kufundisha teknolojia za kusindika mazao ya chakula, lakini pia SIDO tunawapatia pesa za kusaidia wajasiriamali. Kwa hivyo kama kuna Mtanzania ambaye ana lengo la kuwekeza kwenye kiwanda, leo hii mimi namwambia kwamba aende katika ofisi ya SIDO ambazo zimetawanyika katika mikoa yote. Kwanza kabisa, kama hana mafunzo akapewe mafunzo, kama hajui teknolojia akapewe teknolojia, lakini pia kama atakuwa na mradi mzuri, SIDO wanaweza kumsaidia pesa ndogo ya kuanzisha mradi kutokana na utaratibu waliojiwekea. Kwa hivi ninaloweza kulisema ni kwamba Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji imeliona hilo, na kitu ambacho kinafanyika kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunatenga maeneo na tunatumia SIDO kutoa teknolojia hizo, kutoa mafunzo, lakini pia kuweza kutoa mikopo midogo midogo ya kuwasaidia wajasiriamali wanaotaka kuanzisha vijiji, kuanzisha viwanda katika sehemu za vijijini.
Naam, kama hivi ndivyo kwa muda mrefu sasa wananchi wanalalama kwamba haya yote ni mazuri, lakini kuwafikia ndio tatizo. Hamuoni kwamba mnaweza nyinyi ni wasomi mlobobea, mkaja na mitindo mipya ile ya Private Public Partnership PPP, kwamba mnaweza mkawa mmeweka miundombinu mkashawishi SIDO na wadau wengine, hata halmashauri zetu hizi kufikia kujenga viwanda ambavyo vitaondoa hii umaskini wa Tanzania kwa kupoteza rasilimali hizi wanazozalisha kila siku za matunda. Ukiangalia nanasi pale Bagamoyo, ukiangalia nyanya Iringa, Morogoro, ukiangalia maepo na mapeasi Tanga, ukiangalia hata embe za Tabora na ambazo zimesambaa katika nchi nzima. Hakuna mtindo au suluhu ambayo inaweza ikapatikana kunusuru uzalishaji huu mali na kupata kipato wananchi.
Ni kweli njia ya kwanza nimeizungumzia ya kutumia taasisi yetu ya SIDO kwa wajasiriamali wadogo wadogo katika vijiji, lakini njia ya pili ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuhamasisha viwanda vikubwa vya usindikaji wa matunda. Na tunashukuru kwamba katika juhudi hizo ambazo wizara imezifanya kwa nguvu zote, tumepata viwanda ambavyo vipo.
Kuna kiwanda cha Bakhresa, Mheshimiwa Rais amekifungua juzi juzi, kinasindika matunda. Kuna kiwanda kimejengwa Bagamoyo, kuna kiwanda kimejengwa Kibaha, vyote kwa ajili ya kusindika matunda. Na tunataraji kwamba kuna mwekezaji ambaye ameonyesha nia ya kwenda kuwekeza kiwanda Tanga kwa ajili ya kusindika matunda, na tunaendelea na hizo juhudi za kuwavutia wawekezaji wa ndani na wa nje kwa kuonyesha kwamba mali ghafi ipo, tuna matunda ya kutosha. Kilichobaki basi ni kuhakikisha kwamba tunawaleta waje kusaidia kuwekeza katika hiyo sekta ya kuhakikisha kwamba matunda yetu ambayo yanazalishwa katika sehemu mbalimbali hayaharibiki, yanapata mahala pa kwenda kusindikwa.
Dokta, kwa kauli yako, hebu waondoe wasiwasi hasa upande mmoja rais ambaye amekuteua na kukupa dhamana hii ya kumsaidia katika sekta ya viwanda, na upande wa pili wananchi ambao kilio chao ni kwamba kuhakikisha mazao yale ya kibiashara ambayo yamegusa kwa ukubwa wa Tanzania. Ukitaja pamba, mi hupenda kuiita almasi nyeupe hii, imeshika mikoa ile ya nyanda za Ziwa, Morogoro, lakini ukitaja mua unaanza Kagera, unakuja Morogoro, lakini upande wa pili ni korosho ambayo iko kusini na chikichi, michikichi ambayo iko kaskazini kule. Hebu tuondoe mashaka hapa kwamba kweli kuna mpango mahususi uliowekwa kuhakikisha Tanzania inanusuru fedha za kigeni ambazo inatumia kila mwaka kuagiza mafuta kutoka nje kwa mfano ya kula, lakini pia kupeleka bidhaa ghafi za kilimo hizi na kupunguza thamani yake na fedha kidogo za kigeni tunazozipata.
Ni kweli kabisa. Tulilolifanya kama wizara kwanza kabisa ni kupanga kipaumbele kwa upande wa sekta. Na katika kipaumbele kwa upande wa sekta tumeona kwamba ili tuweze kwenda haraka na vizuri, tuanze na sekta ile ambayo tuna mali ghafi nchini kwa wingi. Sekta ni nyingi. Kuna sekta za madini, kuna sekta ya kilimo. Kwa hivyo sisi kipaumbele tumeanza na kilimo. Na katika kilimo kuna mazao ambayo tumeyataja ili tuyafanyie mikakati ya kuyaendeleza. Kwanza kabisa ni pamba ambayo umeitaja hata wewe. Tunajua kwamba pamba,
Dokta, tukome kwa dakika chache sana tupate udhamini ambao wanafanikisha matangazo haya moja kwa moja, alafu tukirejea tuendelee na hii almasi nyeupe na sukari inayotokana na miwa na kadhalika. Naam, ni mkakati ule ambao tulikuwa katika mazungumzo na Dr. Mero hapa, alikuwa akielezea namna ambavyo almasi nyeupe pamba ina mkakati gani, korosho, michikichi pamoja na mua ambao sisi tunapoteza fedha nyingi kwa kuagiza bidhaa kutoka nje, kwa maana sukari haitoshi au mafuta. Ulikuwa unaendelea Dokta.
nilikuwa naendelea na pamba nikisema kwamba pamba ni zao ambalo lina mnyororo mkubwa wa thamani, na mnyororo wa thamani unapokuwa mkubwa hata ajira zinakuwa ni nyingi. Ukianza tangu kilimo cha pamba mpaka kuichakata, kutengeneza nyuzi, kutengeneza kitambaa hadi kutengeneza nguo, wote ni mnyororo huo ambao kote ni viwanda, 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 na vyote ni ajira, ajira, ajira. Lakini pia zao la nguo ni bidhaa ambayo inahitajika na watu wengi. Kwa hivyo kuna umuhimu sana kuweka mkazo katika pamba, na ndio maana tumepatia kipaumbele. Sisi kama wizara tulichokifanya ni kwamba tayari tumeandaa mkakati wa kuendeleza zao la pamba tangu mwanzo mpaka mwisho. Tumeuandaa na umezinduliwa mwezi wa 7 mwaka huu. Kinachoongelewa katika mkakati ule, kwanza kabisa ni namna ya kupata mbegu bora ili kusudi kilimo cha pamba kiongezeke. Bila kuwa na pamba, malighafi itakuwa ni hafifu. Kwa hivyo kwanza kwenye mbegu, pili kwenye namna ya kilimo, tatu kwenye uzalishaji, halafu kwenda mpaka kuja kutengeneza nguo. Kwa hivyo huo mkakati umekamilika na tayari umeanza kufaidi watu wengi. Michikichi, tunajua kwamba tunahitaji mafuta ya kula na mafuta ya kula mengi yanaagizwa. Mchikichi tumeweka pamoja na alizeti kwa sababu zote zitatusaidia katika kupata mafuta ya kula. Sasa kwa upande wa mchikichi tayari kupitia NDC tumepata shamba kubwa kabisa hapa Kibaha ambalo tutaanza kilimo. Tumepata shamba jingine Mbeya, tutaanza kilimo pamoja na Kigoma kuongeza kwanza zao lenyewe la machikichi, halafu baadaye tutaingia kwenye ujenzi wa kiwanda cha kuweza kupata mafuta ya kula. Kwa upande wa sukari, tunajua kabisa tatizo kubwa tulilonalo la sukari kwamba inafika wakati sukari inakuwa adimu. Kwa hivi tayari tumeshaanza Juhudi za maksudi za kutafuta wawekezaji wengi ambao watakuja kuzalisha sukari ya kutosha. Utakumbuka wakati Mheshimiwa Rais anazindua kiwanda cha Bakhresa, alimwambia Bakhresa kuna hekta 10,000 kwa ajili ya kilimo cha miwa tuweze kupata sukari ya kutosha. Lakini kuna wawekezaji wengi ambao wameshajitokeza kwa ajili ya kuanza kuzalisha miwa kwa ajili ya uzalishaji wa sukari. Tuna imani muda si mrefu tutakuwa tumepata sukari ya kutosha.
Korosho
Korosho tulishaanza siku nyingi. Baba wa Taifa alijitahidi kuweka viwanda vingi ambavyo vingi sasa havifanyi kazi.
kwa sasa,
Kwa sasa, kwanza kabisa hivyo viwanda ambavyo vilikuwa vimekufa sasa vinafufuliwa. Mkakati wa kwanza. Mkakati wa pili ni kuendelea kuleta uwekezaji ambao utakuja kujenga viwanda vipya vya korosho.
ukitazama baadhi ya nchi zimekuwa ni za mfano wa kuigwa na zimekuwa zikiweka vipaumbele. Mathalan Libya ile ya zamani, si hii ambayo iko katika mashaka mazito na vita na machafuko. Waliweka orodha ya vipaumbele vyao katika sekta ya viwanda kwamba pamoja na kwamba wawekezaji mnakuja, sisi kipaumbele chetu ni viwanda vya aina fulani kwa ajili ya mahitaji yetu ya sasa na ili tupige hatua. Hapa kwetu hali ikoje? Tuna vipaumbele ya viwanda?
Tuna vipaumbele vikubwa sana kwa ajili ya viwanda, na kama nilivyosema hapo awali kwamba kipaumbele cha kwanza ambacho tumekiweka ni kupata viwanda ambavyo vinatokana na mali ghafi iliyoko nchini. Nimezungumzia kilimo, lakini pia katika sekta ya madini ambayo bahati nzuri Mwenyezi Mungu atupatie madini mengi ambayo mengi tunauza nje ghafi:
Katika kilimo kuna mazao mengi sana. Kipaumbele ni kipi hasa katika mazao ya kilimo?
pamba, alizeti, sukari, miwa, korosho, mpira, kahawa. Hayo ndio ambayo tumeyapa kipaumbele kwanza.
Lakini pia ukiangalia mfano huo wa nchi zinazofanya vizuri, kuna Misri. Wao wameweka huduma zile muhimu kuzalishwa na taasisi ambazo wanaziamini kutokana na umuhimu na unyeti wake. Mathalan, maji yanazalishwa na jeshi la Misri. Hapa kwetu tunayatumiaje majeshi yetu? Hasa kwa mfano vikosi hivi ambavyo havishiriki kwa namna ya moja kwa moja katika shughuli za mapambano ya kulinda nchi. Mfano magereza, Jeshi la Kujenga Taifa limeanzishwa mahususi kwa ajili ya maendeleo. Tumefikiriaje katika ubunifu wako Dr. Meru?
Tayari hilo jukumu wanalo. Magereza wanafanya kazi nzuri sana katika viwanda vya viatu, katika bidhaa ya ngozi. Huko Moshi Karanga kuna kiwanda kizuri sana cha viatu. Pengine watu hawana huo ufahamu, lakini kuna kiwanda kizuri kabisa cha kutengeneza viatu. Lakini pia magereza ni mabingwa katika utengenezaji wa furniture, samani. Samani nyingi za ndani, ukienda katika viwanda vya magereza wanatoa samani nzuri sana ambazo vina kwenye kiwango cha ubora unaostahili mahala popote pale. Lakini pia tunajua kwamba jeshi letu la wananchi wana kiwanda cha nyumbu. Kile ni kiwanda ambacho kinashughulika na uunganishaji wa magari. Lakini tunaendelea kushirikiana nao na wanakuja kwetu mara nyingi.
Mnatazama kwa kipaumbele cha nchi.
Tunatizama kipaumbele cha nchi. Sekta ya ngozi ni muhimu sana katika nchi yetu, ni miongoni mwa sekta kipaumbele. Kwa hivi magereza tayari tumeshawatafutia wabia mojawapo ya mfuko wa hifadhi kwenda kushirikiana nao ili kusudi waweze kupanua kiwanda na kuweza kuzalisha bidhaa nyingi ya ngozi, tuweze kufaidika kutokana na ngozi ambayo tunayenyewe kwa Tanzania.
Niangalie wasifu wako kwa uchache. Ni msomi mbobezi, umepewa dhamana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umsaidie katika nafasi hii ya sekta ya viwanda ukiwa katibu mkuu. Kwa usomi wako na kubobea kwako, una kitu gani kinachokutofautisha wewe na mtu ambaye si msomi, hasa ukizingatia kwamba hapo awali kulikuwa na malalamiko wasomi hampati nafasi za kutosha kutoa mchango wenu kwa taifa?
Swali zuri na gumu.
Karibu, lakini ni daktari bingwa wewe.
Ni kweli Waswahili wanasema uzoefu dawa. Ni kweli uzoefu wa viwanda siwezi kuficha, ninao, kwa sababu tangu nimaliza shule mimi nimefanya kazi viwandani, nimefanya kazi VETA, nimefanya kazi ya uwekezaji katika viwanda na nimefanya kazi nje ya nchi katika viwanda. Kwa hivi nafahamu. Sasa kwa kutumia huo ujuzi, kwa kutumia huo uzoefu, kwa kutumia huo utaalamu nilionao, Unanisaidia sana kupata upeo, na ndio maana nilipoingia katika wizara, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ambao umekaa kitaalamu, si wa kulegalega na ambao unatekelezeka. Nina uhakika nikiweza kutekeleza huo mpango kazi ambao tumejipangia au mkakati ambao tumejipangia katika miaka hii 5, nitakuwa nimemtendea haki Mheshimiwa Rais ambaye ameniteua na kunipa hii nafasi. Lakini pia nitakuwa nimejitendea haki kama mtaalamu wa viwanda niliyebobea kuhakikisha kwamba utaalamu wangu nimeutumia kwa kadri ya uwezo wangu. Kama tulivyokuwa tunasoma wakati ule, anatuambia kwamba nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote.
Naam, Dokta, mimi niongeze kidogo, hujanitosheleza. Unataka ukumbukwe kwa lipi hasa ukizingatia wewe ni msomi mbobezi ulioketi katika kiti cha ukatibu mkuu pale Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji? Nitosheleze kidogo.
Kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba namsaidia Mheshimiwa Rais katika kauli yake ambaye alisema kwamba Tanzania viwanda inawezekana, na hilo naweza kulifanya kuhakikisha kwamba tunapata viwanda vingi viweze kuzalisha ajira nyingi, viweze kuleta mapato mengi, kuleta teknolojia nchini na kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wetu hawatafuti tena bidhaa katika nchi nyingine, wanazichukua za hapa hapa ndani na kuziuza ndani ya soko la nchini.
Hadi mwaka huu una lipi la kujivunia wakati unahudumu katika sekta hii ya viwanda na biashara?
Hadi wakati huu, la kwanza kabisa ni kutoa mkakati katika mwaka mmoja, kumaliza kutengeneza mkakati mzuri na kuanza kutekeleza. Hiyo ni moja la kujivunia kuzidi vyote. Lakini pili, tumetoa mikakati ya mazao mbalimbali. Nimezungumzia pamba, alizeti, bidhaa za nafaka pamoja na bidhaa za ngozi. Ni mikakati ambayo tumeitengeneza, imekamilika, tumeishaizindua na inafanya kazi. Wadau waweka viwanda wengi wameshachukua kopi zake, wanazitumia ili kusudi kuweza kujenga viwanda na kuongeza uzalishaji. Lakini la tatu ndio takwimu nilizozitoa kwamba katika kipindi cha takriban mwaka tu viwanda karibu 200, 2000. Kwa hivyo hilo si haba, ni la kujivunia.
Unapozungumza sasa hivi tutarajie kufikia, kwa maana mtu anahitaji ajira apate ajira katika kiwanda ambacho wewe umewekea mkakati, iwe kikubwa au kidogo, iwe mzalishaji atakayenufaika kwa bidhaa zake kuongezewa thamani kwa kuchakatwa na pengine kufikishwa katika masoko. Lini hasa kazi ya mikono yako itakuwa imemfikia Mtanzania kwa namna hiyo, sio ya kufikirika zaidi, kwa maana kuna mkakati unasomwa au maelezo haya yanayotangazwa katika vituo vya TBC hapa?
Mimi ninaloweza kulifanya na kuhakikisha kwamba kwanza ninatumia vyombo vilivyo chini ya wizara.
Naam.
Hizi ni taasisi ambazo ziko chini ya wizara, SIDO, NDC, CAMARTEC, TIRDO na kadhalika na kadhalika, kuhakikisha kwamba zenyewe kwa kuwa ziko karibu zaidi na watu, wasikae maofisini, waende kuwaona watu. Kwanza waonyeshe wizara inafanya nini, pili waonyeshe ili waweze kujikwamua au kujenga viwanda wanapaswa kufanya nini, lakini tatu wasaidie kupata teknolojia zitakazowawezesha kushiriki katika kujenga uchumi kupitia viwanda.
Lipi ambalo unaweza ukawaeleza Watanzania hasa katika serikali hii ya awamu ya 5, ambapo moja ya vitu vya kujivunia Tanzania ni kuwa na sera nzuri ya diplomasia ya uchumi? Tunahitaji wawekezaji kutoka nje. Unaitumiaje hiyo diplomasia ya uchumi?
Diplomasia ya uchumi ni muhimu sana kwa sababu wizara haiwezi kwenda kila sehemu, lakini tuna vituo vyetu, tuna balozi zetu katika nchi mbalimbali. Kwa hivi tunalolifanya au tunaloliomba wawakilishi wetu wa nchi za nje watumie diplomasia ya uchumi kwa kuweza kutusaidia kupata wawekezaji. Tupate wawekezaji wa viwanda. Hii ina maana kwamba tuwape mianya ya uwekezaji iliyopo ili kusudi wao hii mianya waitangaze katika nchi ambazo wanaishi na waweze kutetea wawekezaji ambao watakuja kujenga viwanda. Lakini pia watusaidie katika kupata masoko ya bidhaa zinazozalishwa hapa Tanzania ili kusudi ziweze kutoka na kupitia katika mikono yao au katika ofisi zao kuweza kupata masoko katika nchi wanazosimamia.
Kwa maneno yako, una lipi la kusema kuhusu sekta ya viwanda na mchango wake kuelekea katika kufikia azma ya serikali ya awamu ya tano kuwa na uchumi wa kati unaotegemea viwanda?
Ujenzi wa viwanda ni suala la Watanzania wote. Ujenzi wa viwanda unahitaji ushiriki wa watu wote. Sekta binafsi ina sehemu kubwa sana katika ujenzi wa viwanda katika nchi yetu. Kwa hivi basi, kila mtu katika nafasi yake aangalie fursa zilizopo, aangalie mianya iliyopo. Kazi ya serikali kuhakikisha kwamba inatoa huduma, inaweka mazingira mazuri ili kusudi waweze kutumia hiyo mianya, kutumia hiyo mazingira kuweza kuwekeza katika viwanda. Kwa hivyo nawakaribisha Watanzania wote wasimame juu, wajenge viwanda. Serikali itawasaidia. Kwa kufanya hivyo, nina uhakika kabisa kwamba Tanzania viwanda itawezekana.
Basi huyu ni Dr. Adelhem Meru. Huyu ni katibu mkuu anayeshughulikia viwanda katika Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, hapa akieleza namna ambavyo wamejipanga kwenda na kasi ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli mwenye azma ya kuifikisha Tanzania katika uchumi wa kati, huku sekta ya viwanda ikiwa ndiyo nguzo na ngao imara ya kuharakisha maendeleo na mpango huo. Hadi wakati mwingine, mara nyingine, niseme sisi tunatekeleza katika gurudumu hili hapa TBC. Naye umemsikia dokta hapa katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Changamoto ni kwako wewe Mtanzania ambaye unapaswa kutekeleza kwa vitendo azma hii ya serikali kwa kushiriki kwa mkono wako au kwa fikra zako kuhakikisha Tanzania inatekeleza malengo haya. Nakushukuru sana kwa kushiriki nasi na karibu tena wakati mwingine, na ujisikie kwamba kipindi cha Tunatekeleza ni cha kwako na cha Watanzania wote ambao kulikuwa na ombwe la mawasiliano. Asante sana na kwa heri hadi wakati mwingine, mara nyingine. Mimi ni Rashid Salim. Kwa heri.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana. Nilalapo nakuota wewe, niamkapo ni heri mama we.
Kipindi hiki cha Tunatekeleza kimeletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa TANESCO, TANAPA na NSSF.